Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Asante Yesu.
God is good and God is merciful.
Mungu ni mwema. Haleluya, ni mwenye rehema.
Hallelujah. Just lift your hands unto the Lord and bless the Lord.
Haleluya. Mbariki Bwana.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you Lord.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
God is worthy to be praised.
Anastahili sifa na utukufu.
Thank you, Master.
Thank you Jesus.
Lord, you are welcome in this place.
Haleluya. Tunakukaribisha Bwana Yesu mahali hapa.
Hallelujah. Heal and deliver in this place.
Tumeshaombea neno. Haleluya. Ponya na fungua mahali hapa.
Hallelujah. Send your anointing in this place.
Tuma upako wako kwa ajili ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu.
Thank you. Lord, you are welcome in this place.
Tunakukaribisha Bwana mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Poki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. And we find it a privilege and an honor to be before God's people today.
Tunanyenyekea kuwa mbele yenu siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
It's good to shout and jump and give God glory through praise and worship.
Ni vizuri kuruka, kusifu, kuimba kwa ajili ya Bwana katika kuabudu,
But it's better that, hallelujah, if we can just open our Bibles and read the Word of God and get wisdom and get an understanding of His will and His way.
lakini ni neema zaidi kuweza kufungua neno, kupata kujua mapenzi yake na mambo gani anataka tufanye kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Amen.
So we want to, hallelujah, be in good standards with the Lord and knowing of His will and His way, and be how to conduct ourselves and carry ourselves as saints.
Tunatafuta kuwa katika mahali pazuri na Bwana Yesu na kujua viwango vyake na ni vitu gani anataka jinsi ya kuenenda.
Amen. And that's what our lesson is about today.
Ndio somo la letu leo linahusu mambo hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
When it comes down to your walk with God, hallelujah, and your witness.
Ikiwa katika kutembea kwako na Bwana Yesu kuna ushuhuda wako na Bwana Yesu.
You're a witness for God.
Sisi wote ni mashahidi kwa ajili ya Kristo.
Hallelujah. And the title today is Lead by Example.
Kichwa cha habari cha leo ni kuongoza kwa mfano.
Lead by example.
Ongoza kwa kuwa mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo alisema nifuate mimi jinsi ninavyomfuata Kristo.
Amen. To live is Christ and to die is gain.
Amen. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Praise God.
Haleluya.
And to lead, hallelujah, lead by example would be defined as, I want you to interpret this, to guide on a way,
Kuongoza maana yake ni kuongoza njiani, tangulia,
especially by going in advance,
hasa kwa kuenda ukitangulia,
an example for others to follow,
kana kwamba mfano wa wengine kufuata.
to be in charge or command,
Kuwa kiongozi, kuwa kama
to be in charge or command of.
unasimamia.
Amen. To have charge, to have a lead, hallelujah, to
Haleluya. Kuwa kiongozi, unaongoza,
instruct others.
kuelekeza wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
It says to be route or means of access to a particular place or in a particular direction.
Yaani unakuwa kama kiongozi wa njia fulani au mwelekeo fulani.
And for example, going to the left, going to the right, going straight ahead, in a particular leading in a particular direction.
Kwa mfano kushoto, kulia, kuelekea mwelekeo fulani.
And to be a leader, you have to be open.
Kuwa kiongozi lazima uwe mwazi.
Amen. You should be able to connect, to communicate,
Inabidi ujue jinsi ya ku connect, kuwasiliana na wengine.
to provide a way, a route of communication.
Utengeneze njia ya mawasiliano.
Amen.
Amen.
Making yourself available.
Yaani unakuwa uko tayari, unapatikana kwa urahisi.
Amen. But not delegating somebody to do something that you could do yourself
Usiwe mtu wa kupenda kuwapa kazi wengine mambo ambayo unapaswa kuyafanya wewe mwenyewe au unaweza kuyafanya wewe mwenyewe, ambayo Mungu kiukweli amekuita uyafanye wewe kama wewe.
or that God called you to do. Let's go to 1 Timothy 4:12.
Tukienda Timotheo 1:4-12.
Hallelujah. Read in Swahili, please.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana.
Just 12.
12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Let no man despise thy youth, hallelujah, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity.
That's a lot there.
Yeah, yani hayo ni mambo kadhaa hapa.
That's a lot there, but you know what? It's easy when you're not just a hearer of the word, but a doer.
Yes, yani uwe sio msikilizaji tu wa neno bali mtendaji wa neno.
Amen.
Amen.
So, be an example to the believers.
Ukiwa mfano wa waaminio.
Hallelujah. In word, being able to have a word of exhortation, hallelujah, to say how good God is or what thus says the Lord.
Yaani unakuwa katika usemi wako, wewe unainua wengine, unamuinua Bwana, unasema asema Bwana.
Having a Christian conversation about those things which are good.
Ukiwa na mazungumzo ya Kikristo kuhusiana na yale ambayo yako mema,
Or conversations about that which is holy.
kuhusiana na yale ambayo ni matakatifu.
For the word of God said, let no filthy communication come out of your mouth as becoming a saint.
Neno la Mungu linatuambia usikubali neno lolote lisilokuwa safi litoke kinywani mwako kama mtakatifu.
He said, be an example unto the believers also in charity and giving.
Kuwa pia mfano katika kutoa ukarimu.
But charity in the Bible, hallelujah, it represents love.
Na katika Biblia ukarimu unawakilisha upendo.
Amen.
Amen.
And in spirit, hallelujah.
Na katika roho
Be an example to the believers in spirit.
ukiwa mfano kwa waumini katika mambo ya kiroho.
As many are led by the Spirit, they are the sons of God, especially those that believe.
Wale waongozwao na roho wao ndio wana wa Mungu, hasa wale waaminio
Hallelujah. In faith, hallelujah.
katika imani.
Without faith, it's impossible to please God.
Tunajua bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Be an example to the believers, and hallelujah, by the faith that you show in God,
Kuwa mfano kwa waaminio kwa jinsi ambavyo unatembea na imani ili wajifunze,
that they may learn. Praise God. And in purity, that which is clean, that which is holy.
yaani katika usafi, kile ambacho ni kitakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Gird up your pure mind, your clean mind.
Tumeambiwa tuwe na ufahamu uliotakasika.
So, and with these examples, hallelujah, to be an example to the believers, hallelujah, but you also have to be an example to the unbelievers, hallelujah,
Mifano hii inabidi pia uwe sio mfano peke yake kwa waaminio, bali na wale wasioamini,
because that's how they become believers.
kwa sababu hivyo ndio jinsi na wao watakuwa waumini.
Your holy walk, your talk, the way you walk, the way you talk in the Lord, the way you live in the Lord, the way you dress in the Lord, it all adds up to, hallelujah, holiness.
Yaani jinsi unavyotembea na Bwana, jinsi unavyoishi na Bwana, yote vinaelekea katika utakatifu,
The holiness of God.
yaani utakatifu wa Mungu.
Lead by example.
Ongoza kwa mfano.
Read 1 Timothy 4:13, please.
Mstari wa 13 unasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Amen. And being leading by example, it says, give attention to exhortation and to doctrine, lifting up the Lord, exhortation of the word of God, hallelujah, and the preaching of God, hallelujah. Read 14, please.
14, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Neglect not the gifts that is in thee. Don't neglect, don't put off, don't misuse the gifts that you have in you. Don't let them be stagnant.
Yaani usiache zile karama ziko ndani yako zikaacha kufanya kazi na ukazitumia vibaya.
Don't be idle concerning your gifts.
Usiwe mvivu kuhusu karama zako.
Amen. Because they're going to help somebody.
Amen. Itamsaidia mtu,
And it's going to help you lead by example.
itakusaidia ufate kwa mfano.
For we are servants of the Lord.
Tuko katika huduma ya Bwana.
So neglect not the gifts that is in thee, which was given by the prophecy, by the laying on of the hands of the presbytery, the laying on the hands of the man of God.
Haleluya.
15, please.
15, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Meditate upon these things. Give thyself wholly to them, that they, hallelujah, that thy profiting may appear to all. Amen.
Amen.
Meditate. Psalm said, the word of God said, meditate on the Lord's word both day and night. Hallelujah.
Neno la Mungu linatuambia tu tafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Meditate on how you're going to lead and guide God's people.
Yaani tafakari jinsi gani utaongoza watu wa Mungu
On your testimony as how God saved you.
kupitia ushuhuda wako, jinsi ambavyo Bwana amekuokoa.
Meditate on those gifts in which God has given you. Concentrate that you may be about a perfect work for the Lord.
Yaani hakikisha unakuwa ni uhakiki wa ile kazi iliyotimilika ya Bwana.
Praise the Lord. Verse 16, please.
16, jifunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Take heed to yourself and unto the doctrine. Take care of yourself. Amen. And unto the doctrine continue in them.
Jitunze, jihifadhi, endelea katika mafundisho.
For in doing this, thou shalt save thyself and them that hear you. Amen.
Amen, amen.
Take heed, take care of yourself.
Yaani jitunze, jihifadhi, tunza neno la Mungu.
Take care of the word of God. Amen.
Amen.
Don't handle the word of God any way but holy.
Usilichukua neno la Mungu ovyo ovyo tu, bali kwa utakatifu.
And in your exhortation of the word,
Na unavyoinua neno la Mungu, unavyofundisha neno la Mungu
amen, and your ministering of the word,
na unavyofundisha neno,
you're going to save yourself and somebody else too.
utajiokoa nafsi yako na watu wengine pia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For Jesus, hallelujah, he led by example.
Kwa sababu Bwana Yesu aliongoza kwa mfano.
Hallelujah. He came, hallelujah, he said, I come not to be served, but as a servant.
Alisema anakuja ili sio atumikiwe, bali awe mtumishi, tumikie wengine.
Amen. Amen. He made himself poor that we would become rich.
Alikuwa ye masikini ili sisi tukapate utajiri, uzima wa milele.
Hallelujah. A royal priesthood, a peculiar people.
Yaani ufao, yaani apate uzao wa kifalme, watu tofauti.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, here, Jesus, he healed the sick, raised the dead, cast out devils.
Yesu pia aliponya wagonjwa, alifufua wafu, akakemea mapepo,
He went into the synagogue. He preached the word.
akaingia sinagogi akahubiri neno.
He didn't deviate. He said, thus says the Lord.
Hakukwepesha neno, alisema asema Bwana.
Amen. And they spoke, they said, they looked at him and they marveled because he spoke with authority.
Amen. Walimshangaa maanake alikuwa akiongea kwa mamlaka.
With the Holy, you having the Holy Ghost, you should be able to speak with authority.
Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu unapaswa uongee kwa mamlaka.
You should be able to lead with authority.
Inapaswa uongoze kwa mamlaka.
Hallelujah. Hallelujah. Let's go to 2 Timothy 4:1.
Wa Timotheo 2:4-11.
And I'd like you to read 1, 2, and 3.
Haleluya, samahani, nitaanza mstari wa kwanza.
2 Timothy, the 4th chapter, verses 1 through 3. I want you to read those.
Amen. Tasoma 1 mpaka 4. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Haleluya.
Hallelujah. 2 Timothy 4:1. I charge thee, therefore, before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom. Hallelujah. Preach the word. Be instant in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having itching ears. Amen. Hey, you be being charged by the man of God to preach the word.
Amen. Tumeelekezwa na mtumishi wa Mungu kuhubiri neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. To lead by example. Hallelujah. You're gonna be challenged by the enemy. You're gonna be challenged by people. People gonna want to know about salvation. You got to preach the word.
Kuongoza kwa mfano, utakuwa challenge na watu katika kuhubiri Injili.
Remember, we are commissioned, as Jesus said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Kumbuka Bwana amesema sisi ni mashahidi wake na tutamshuhudia yeye.
We are commissioned by God as the children of God, as being born again, to go out in all the world and preach the gospel to every creature,
Tumeelekezwa kama tuliookoka twende ulimwenguni mote tuhubiri neno la Injili kulingana na maandiko.
as according to the scriptures. The man of God is charged, and hallelujah, the bishops as well. What God said to one, he said to all. He's talking to the bishops and the deacons as well,
Humu pia anaongea na maaskofu, anaongea na mashemasi,
the elders of the church.
viongozi, wazee wa kanisa.
Hallelujah. Read 4 and 5, please.
Haleluya. Namba 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. I'm sorry, I went on and read 5. Finish 5.
Yes, 4 and 5, please. 2 Timothy chapter 4, verse 4 and 5, please.
Nitasoma 5 tena. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And they shall turn away their ears, hallelujah, from the truth, and shall be turned unto fables.
Amen.
But watch thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of your ministry. It's people that don't want to hear the word of God.
Kuna watu ambao hawataki kabisa kusikia neno la Mungu.
The Bible said they're dull of hearing.
Biblia inasema masikio yao yamekuwa butu.
They hear what they want to hear.
Wanasikia wale wanaotaka kusikia tu.
They live the way they want to live.
Wanaishi jinsi wanavyoona wanataka kuishi.
Hallelujah. But God called us not unto uncleanness, but holiness.
Lakini Mungu hajatuitia yasiyo ambayo yasiyo masafi, bali katika utakatifu.
Amen. And God, if you're a born again Christian, if you saved, sanctified, filled with the Holy Ghost, we got to do things God's way.
Safi. Kama umezaliwa mara ya pili, umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, inabidi tufanye mambo kwa jinsi Mungu anavyotaka.
But we talk about false teachers, hallelujah, and people getting teachers, hallelujah, having itching ears,
Hapa anazungumzia yani watu wanaojikusanyia walimu wenye masikio yanayowasha, wanataka kusikiliza wanayotaka wao,
caught up in gossip and fables.
kuwa na mauzushi tu na mambo yasiyokuwa na maana.
We don't want you to be caught up in gossips and fables. We want you to be caught up, hallelujah, in the truth.
Tunakushauri usikamatwe na uzushi na mambo yasiyokuwa na maana. Tunataka ukamatwe na neno la Mungu.
So the fifth verse said, watch everything.
Mstari wa 5 unasema, angalia, bali wewe uwe na kiasi katika yote.
Even Jesus told us to watch as well as pray.
Bwana Yesu ametuambia tuwe makini na tuombe muda wote.
Many of us are going through various sicknesses in our body. We have to endure those things. Go through it with Jesus.
Wengi tunapitia matatizo mbalimbali ya afya, inabidi kupitia na tukiwa na Yesu, ni majaribu tu.
Amen. Lead by example. Hallelujah. Even pray and fast and seek the Lord for your deliverance.
Omba, funga, mtafute Bwana kwa ajili ya ukombozi.
And at the same time, have a testimony as of what the Lord has done for you.
Na hapo hapo unajitengenezea ushuhuda ni nini Bwana amekutendea.
Hallelujah. That you can be an example to the believers.
Haleluya. Ukawe mfano kwa ajili ya waumini wengine.
Hallelujah. Amen. And display what I was telling you earlier about your faith and so forth.
Amen.
Hallelujah. And be an example unto the believer.
Ukiwa mfano kwa waumini wengine na wasio waumini.
Hallelujah. Doing the work of an evangelist, making full proof of your ministry.
Yaani ukitimiza huduma yako iliyo kamili.
And doing the work of an evangelist, hallelujah, you may, for example, I'm going to use myself.
Kufanya kazi ya uinjilisti.
It may be a homegoing service for a loved one, a church member, and I'm there to assist the pastor. Something may have happened where the family, he can't escort the family in because he is not there.
Kwa mfano, chukulie mimi mfano, imeshanitokea. Unafanya huduma, unasaidiana na mchungaji kwa huduma ya mazishi. Unakuta wakati ule mchungaji hakuweza kupatikana, yuko katikati ya kitu kingine, na kuna ndugu hapo anahitaji huduma.
So the deacon comes to me and say, well, Elder Sims, pastor isn't here, the family's outside. Who's going to bring the family in?
Anasema mchungaji bado hajafika, lakini familia iko nje, ni nani atawaleta wa familia kuingia ndani?
Hallelujah. Hallelujah. And leading by example and doing that which is right. I have my robe. I have my Bible. I greet the family. I bring them in. And as I bring them in, I read the Psalms to comfort them.
Haleluya. Yaani ninajua cha kufanya, tayari niko tayari, Nina neno, nina Biblia yangu na nina nguo tayari za kwa ajili ya ile shughuli. Ninawakaribisha nikiwasomea maandiko ya kuwafariji.
There's an order for everything. Let everything be done decently and in order.
Tumeambiwa katika neno la Mungu na believe wa 1 Corinthians 4 tufanye kila kitu kwa upangilio.
As ministers, we're called to serve.
Kama watumishi wa Mungu tumeitwa kutumika.
You may walk in the front door and somebody may ask you to read a scripture. Somebody may ask you to sing a song. Don't feel upset. Don't get perplexed. Don't be vexed about it. But you know what? You came to comfort the family. This is an opportunity to lift up the name of Jesus. This is an opportunity, hallelujah, to serve. This is an opportunity to lead by example.
Kama watumishi wa Mungu, kama watu wa Mungu, ukiitwa kusoma neno, ukiitwa kuomba, kufanya chochote kile katika nyumba ya Mungu, usishtuke, usishangae, usipanic. Uwe tayari tu muda wote, tumika kadri uwezavyo.
The choir may not be there. You may be a psalmstress.
Inawezekana kwaya haiko pale, wewe utabidi uimbe.
You can get a hymn book and you can walk to whoever's playing the piano, and if they don't have anybody playing any music, you can walk up there and you say, "Help me, Holy Ghost," and you can start singing the hymns that will comfort the family to keep it from sounding like a buffet or keep it from sounding like a football stadium where people are constantly talking.
Haleluya. Unaweza wewe ukachukua tenzi za rohoni, kama kuna mpiga kinanda ukashirikiana naye, kama hayupo wewe ongoza nyimbo, ili pale mahali pasiwe kama sehemu tu ya kawaida watu wanaongea ongea tu kama pale ni sokoni, hapo nyumba ya Mungu.
So by, hallelujah, by singing the psalms that it not bring everybody on one accord, bring everybody's mind to Jesus, hallelujah. You're ministering, hallelujah, doing the work of an evangelist, making full proof of your ministry, hallelujah, and ministering to God's people, ministering to the brokenhearted. Amen.
Yaani kwa kutumia kusoma zile zaburi unatoa huduma kwa mioyo yao iliyovunjika.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
We walk by faith and not by sight. Hallelujah.
Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
But the man of God, even my grandfather, late Bishop Lee Van Dingle, hallelujah, that's resting, hallelujah, in the Lord from his labor. He would wear his uniform. He would wear his war clothes. He would have his collar. He would have his black suit. He wore that on any given day. Hallelujah, as a man of God.
Babu yangu ambaye amepumzika baada ya kazi yake hapa duniani kama mtumishi wa Mungu, yeye muda wote alikuwa anavaa nguo za kitumishi, anasema hizi ile ni nguo zake za vita. Haijalishi ni Jumatatu, Jumanne, Jumangapi, maana yake alikuwa tayari kutumika muda wote.
Hallelujah. You should be able to identify a man or woman of God. Hallelujah. Hallelujah. A man of God will wear his collar during the day, and that way he is available to those in need. Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu inabidi uweze kumtofautisha na wewe uliyeokoka, inabidi uweze kutofautishwa kutokana na mavazi yako uliyovaa.
I very rarely see him in casual clothes.
Mara chache sana nilikuwa namuona amevaa tu nguo za kawaida.
But now the casual clothes and the come as you are is in the household of faith, and that should not be, because God from the beginning had, hallelujah, ordained holy garments for his priest.
Unaona, siku hizi kuvaa kama unavyotaka imekuwa eti ndio kawaida kanisani, eti njoo kama ulivyo.
Amen.
Hapana.
Somebody should be able to, somebody, and even if I don't have on my collar, even if I don't have on my suit, hallelujah, what comes out of my mouth, hallelujah, what I say to exhort the Lord, what word comes out of my mouth to God's people, hallelujah, they should know that Christ is in me.
Hata kama sijavaa nguo za Jumapili za kuhudumu, kutokana na matendo yangu na kinachotoka kwenye kinywa changu, inabidi watu washuhudie kwamba mimi ni Mkristo, ni mimi namfuata Yesu.
The man of God leading by example, when people didn't have money, kept, hallelujah, a container on the offering table full with coins, hallelujah, that if anybody didn't have any money to give to God, whether they was an adult or a child, they could reach in and put it into the offering plate, hallelujah, having something to give to God.
Alikuwa ameamua kufanya mfano kanisani kwa wale, kwa sababu ilikuwa ni sehemu, sio kwamba wana uwezo sana. Kwa hiyo alikuwa na container fulani hivi anaweka mle change kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, hasa watoto, wapate nafasi ya kutoa sadaka. Wakati wa kutoa sadaka wasiende mbele za Bwana mikono mitupu.
Leading by example and teaching the people to give to God.
Akiwafundisha watu kwa mfano, kufundisha watu kutoa kwa ajili ya Bwana, wakubwa na wazee.
Young and old. And this is something a lot of our pastors should adapt today.
Hiki ni wengi watumishi wa Mungu kanisani, wachungaji wanapaswa wafuatilie mfano huo pia siku za leo.
Hallelujah. Some don't. Some, they will tell you, we don't want dollar bills. Don't bring no dollar bills. Whatever God give you, whatever God has prospered you, you bring that. Hallelujah. And let God bless you.
Wengine wanakupatia masharti, hatutaki hapa dola moja moja. Chochote mtu alichojaliwa na Bwana apeleke mbele za Bwana kwa unyenyekevu.
Jesus looking over the offering at the temple, hallelujah, and all those that gave into the offering, even the rich people. And this old woman came up and she gave 2 pennies.
Bwana Yesu alitoa mfano pale sinagogi, alikuja mama mmoja alitoa senti 2 tu.
Jesus said she gave the greater.
Yesu akasema ametoa kuliko wengine,
Why? Because she gave all that she had to God.
kwa maana ametoa yote aliyo nayo kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
God don't look at the outward appearance, but God examines the heart.
Mungu angalii nje, anaangalia moyoni.
Lead by example.
Ongoze kwa mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to Corinthians, hallelujah. 2 Corinthians 6:1.
Twende Wakorintho wa pili 6:1. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Verse 1.
Hallelujah. Read 2, please.
Namba 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Hallelujah. 2 Corinthians 6:1. We then, hallelujah, we then, as workers together with him, beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. For he said, I have heard thee in a time accepted, and the day of salvation have I succored thee. Hallelujah. I've drawn thee.
Hallelujah.
Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. And we let people know that Jesus is coming back.
Tunawajulisha watu kwamba Yesu anarudi.
And now, today is the accepted time. Receive Christ today, not tomorrow. Hallelujah.
Mpokee Kristo leo, sio kesho. Haleluya.
Hallelujah. When you hear his voice, harden not your heart, which is written in the provocation.
Ukisikia sauti yake leo, usifanye moyo wako mgumu.
Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale walitiao jina la Bwana ndio watakaookolewa.
But that's not the plan of salvation.
Lakini huo sio mpango wa wokovu.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Mpango wa wokovu ni utubu, batizo kwa jina la Yesu na mjazo na Roho Mtakatifu.
Unless a man is born of the water and of the Spirit, Jesus said, he cannot enter or see the kingdom of God.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hata uona ufalme wa mbinguni.
That which is flesh is flesh.
Kile ambacho ni mwili ni mwili, kile ambacho ni roho ni roho.
That which is spirit is spirit. Marvel not.
Amini nawaambia, usishangae, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Don't be surprised. You must be born again. It's a must.
Ni lazima.
Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
Being born again is a must.
Kuzaliwa mara ya pili ni lazima.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Baptized in Jesus' name is a must.
Kubatizwa kwa jina la Yesu ni lazima.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody said, well, I don't agree with that. But you know what? You need to read your Bible. You need to be obedient unto the word of the Spirit of God and live.
Mwingine anasema sikubaliani na hilo. Inabidi usome neno la Mungu na ulitii ili uweze kuwa na uzima wa milele, uweze kuishi.
Amen.
Amen.
I got word to prove that, hey, baptism now saves.
Kuna maandiko yanahakikisha kwamba ubatizo ndio unaokoa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Lead by example.
Kuongoza kwa mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 3, please. 3 and 4.
3. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
Give no offense in anything, that the ministry be not blamed. Hallelujah.
Haleluya.
But in all things prove ourselves as ministers of God, In patience. God wants you to have patience.
Mungu anataka tuwe na subira
Hallelujah. And afflictions, when and sickness and so forth. Hallelujah. You got to prove yourself.
katika matatizo, katika dhiki mbalimbali, magonjwa ambayo tunapitia.
Hallelujah. Pray for that. Pray against it. Rebuke that sickness.
Kemea ugonjwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Lead by example as a man or woman of God and stand up and say, thus says the Lord concerning that. Rebuke that spirit. Hallelujah.
Kemea roho hiyo kwa jina la Yesu.
In that infirmity.
Ya ugonjwa huo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And claim healing for that body.
Na itia uhai uzima.
Claim healing and deliverance for that sister or that brother.
Itia, muombee yule dada au yule kaka apone kwa jina la Yesu.
Declare miracles and wonders for that brother or sister
Tamka muujiza wa kupona katika jina la Yesu.
or that family in the name of Jesus.
Au ile familia kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That, hallelujah. And also in necessities and distress. It's things that come about like death.
Kuna mambo yanatokea kama vifo,
It's things that come about like a various sicknesses and affliction.
magonjwa mbalimbali, mateso mbalimbali.
There's things that come about when it comes about divorce.
Unakuta mambo yanatokea kwa mambo ya talaka
There's things that come about when it comes to a distress, the loss of a job.
au umepoteza kazi.
Amen. But to be able to give them a word that the Lord is able to do exceedingly and abundantly above all we ask or think.
Amen.
Just put your trust in God and God will work it out.
Lakini ukawapa neno la uzima kwamba weka imani yako kwa Kristo na Mungu atatengeneza njia.
Amen. Can we pray, brother?
Tunaweza tukaomba pamoja.
Can we pray, sister?
Tunaweza tukaomba pamoja, dada yangu, kaka yangu.
The Lord can work it out. The Lord is able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Bwana anaweza kufanya zaidi ya tunavyoweza kuelewa au kudhania.
I'm a servant of the Lord.
Mimi mtumishi wa Bwana,
The Lord, I serve the Lord.
namtumikia Bwana.
He honors the word of his servant.
Anasikia neno la mtumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's take it to the Lord in prayer.
Tupeleke kwa Bwana katika maombi.
Let's lead by example.
Tuongoze kwa mfano.
Hallelujah. I want you to read 5 and 6, please.
5 na 6. Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki.
Somebody say, I don't have nothing to prove. Well, the Word of God is saying, prove yourself in patience. Say it.
Mwingine anasema sina cha kuhakikisha kwa mtu yeyote.
And affliction.
Anasema katika subira, katika mahitaji, mateso, taabu, katika vipigo, kufungwa.
And necessities. And distress. And stripes. Imprisonment. You might be put in jail, but you got to still prove yourself as being a child of God.
Bado unaweza ukaonewa ukafungwa jela, lazima uhakikishe bali kule ubaki umeokoka, ni mtoto wa Mungu.
Tumults, labors,
Haleluya.
tumults, labors,
Too much labors. Haleluya. Kwa taabu, fitina, kukesha,
watching, fasting.
kufunga,
Hallelujah. Verse 6, and purities, and knowledge, and long-suffering.
kwa kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu.
These are things you got to prove yourself by. Somebody say, I ain't got nothing to prove. God said, prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate. Say that, please.
Haya ni Mungu ambaye ametuamuru, inabidi tujihakikishie tusije tukakataliwa.
You have to prove long-suffering, kindness, by the Holy Ghost, by love unfeigned.
Uvumilivu, wema, kwa Roho Mtakatifu, kwa upendo usio na unafiki,
Hallelujah. By the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness
katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki
on the right hand and on the left,
za mkono wa kuume na mkono wa kushoto,
by honor and dishonor, by evil report and good report.
kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya,
Hallelujah. By, hallelujah, the desires and yet true, deceivers and yet true, excuse me.
kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao,
As known and yet well known.
bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana bali wajulikanao sana.
So you're proving yourself and you're going through these various things,
Unapitia mambo yote haya,
these various examples that I'm giving you now.
mifano yote ninayokupatia hapa,
Hallelujah. That and you may be known
unaweza ukajulikane,
as known, but not well known.
lakini haujulikani sana maarufu, kama wanaokufa kumbe tu hai.
As dying, yet behold, we live. Amen. Some of us are the sickness and affliction that we have in our body, we won't give up, we won't give in. We study preaching Christ, Jesus Christ and Him crucified, but we still live. Hallelujah.
Unaona, baadhi ya wengine unakuta kuna mambo yanaendelea kwenye miili yetu, Lakini bado tunang'ang'ana, tunahubiri neno la Mungu. Haleluya.
I will not die, but live to declare the glory of the Lord.
Tunasema sitakufa bali nitaishi kutangaza wema wa Bwana.
The Lord stood by Paul and encouraged Paul and said, don't worry, Paul, I am with thee. And just what, I got much people in the city. You must go to Rome, hallelujah, and witness before Caesar.
Unaona, Paulo alipewa moyo na Bwana, usiwe na wasiwasi, mimi niko pamoja nawe, nina watu wengi sana katika mji ule, unapaswa kwenda Roma ukamshuhudie Kaisari.
Hallelujah. And that's chastened, but not killed.
Haleluya. Kama wanaorudiwa bali wasiouawa.
Amen. It is Paul was chastened by people that wanted to kill him because of the truth that he was saying in the Holy Ghost.
Unaona, Paulo alikuwa akiteswa na watu ambao walikuwa wanataka kumzuia aseme neno la Mungu wakati anahubiri.
The same church that he persecuted, that, hallelujah, God changed his heart. God filled him with the Holy Ghost, hallelujah, and he was preaching Jesus Christ and him crucified, and they wanted to kill him.
Kanisa lile lile aliyokuwa akiwasulubu kabla hajamfuata Kristo, walimgeuka wakawa wanataka kumuua. Sasa yeye
Hallelujah. When he got the Holy Ghost, what he did, he went straightway into the house of God and he preached Christ.
alipompokea Kristo, alienda kwenye nyumba ya Mungu akaanza kumhubiri Kristo.
He led by example.
Aliongoza kwa mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
And here, verse 10, hallelujah, as sorrowing, yet always rejoicing.
Kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha,
Hallelujah, for the joy of the Lord is our strength.
kwa maana furaha ya Bwana
As poor, yet making many rich.
ndio nguvu yetu. Haleluya. Kama maskini, bali tukitajirisha wengi,
Hallelujah. As poor, but making many rich in Christ Jesus.
wengi katika Kristo.
Hallelujah. Receiving the Holy Ghost and heaven being their home.
Tukipokea, tukiwavuta watu wampokee Kristo na wafanye mbinguni ndio nyumbani kwao.
Receiving the Holy Ghost and having their sins blotted out. Hallelujah.
Wapokee Roho Mtakatifu na dhambi zao zikaweze zikafutika.
Leading by example and making many rich, even though you're poor and in poverty naturally, and hallelujah, but and spiritually, you're rich in Christ Jesus.
Japo katika kimwili unakuwa hauna vingi, lakini katika roho wewe una zaidi, unatajirwa kuliko maelezo katika Bwana.
I may not have a Mercedes Benz, but I thank you for the little car that I have.
Inawezekana siko sijui na Mercedes Benz, lakini namshukuru Mungu kwa usafiri ulio nao.
Lord, I may not have a mansion, but I thank you for the home that you've given us.
Tunamwambia Bwana asante, hatuna nyumba kubwa za kutisha, lakini tuna mahali pa kuishi. Asante Yesu.
And the love, hallelujah, that makes it a home, hallelujah, where it's not an empty house or a house that of windows and doors, hallelujah, and floors that where there's no love.
Na upendo uliojaa kwenye nyumba hiyo, siliko kuwa tu na jengo lakini halijajaa upendo.
We got so much to thank the Lord for.
Kuna mengi ya kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And as having nothing yet possessing all things.
Haleluya. Kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Haleluya.
Amen. This concludes part one
Amen. Hapa tutamaliza pati hii ya somo tukiingia sehemu ya pili, kuongoza kwa mfano.
of our lesson. Hallelujah. Lead by example. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante sana. Tutaonana tena.